Ndo wana timu.
Mpenzi mtazamaji, ni mida ya magharibi kabla ya adhana, ikiwa ni saa 1 kasoro 5, ambapo kama unavyoona askari wakiwa katika hali ya kuwashughulikia mahujaji, ambapo leo umma umezidi kumiminika hapa katika mji mtukufu wa Maka. Ni siku ya Ijumaa mwezi 5, zikiwa bado siku tatu tu kuanza kwa ibada ya hija, ambapo askari wanahangaika kuwashughulikia mahujaji wa mataifa mbalimbali, ambapo huku niko nje ya msikiti kutokana na msikiti kufurika sana kwa leo, hivyo inabidi wanafunga msikiti ukishajaa kuhofia watu wasije wakabanana na kuminyana, ambapo kwa mwaka huu inakadiriwa watu zaidi ya milioni 5, zaidi ya milioni 5 kama unavyoona askari hao. Askari mida ya magharibi kuhakikisha usalama mahujaji, zikiwa zimebaki bado siku tatu kuanza kwa ibada ya hija, huwa askari wanaongezwa, wanakuwa wengi sana sana katika mji mtukufu wa Maka. Muda si mchache, ambapo hivi sasa ni saa 1 kamili, adhana magharibi inatarajiwa kuanza.
Muda mchache wake, muda kidogo, muda si mchache.
Askari hao, mpenzi mtazamaji, wako kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya usalama, lakini ajabu ya askari hawa hawana kivirungu wala hawana mapanga wala hawana bunduki wala hawana mashoka. Ni askari ambao wako ni maalum kwa ajili ya mahujaji, kuwatuliza, kuwaelekeza kwa ajili ya usalama wao, ambapo baadhi ya mahujaji wengine vichwa ngumu, hivyo muhimu kupata maelekezo kwa sababu ya kuhofia kugongana watu au kubanana watu katika sehemu moja. Hivyo kutokana na zikiwa siku mbili tatu kabla ya kuanza kwa ibada ya hija, huwa wanaongezwa kwa lengo la kuhakikisha usalama wa mahujaji.
Adhana.
Watu wa mataifa mbalimbali ulimwenguni ambao tuko nao katika mji huu mtukufu wa Maka, ambapo kila mtu anazungumza lugha yake, kila mtu ana tabia yake, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utulivu ni wa hali ya juu sana katika mji huu mtukufu wa Maka. Huwezi kukuta watu wamegombana wala wamekaripiana, hivyo hata askari wanakuwa wanafanya kazi kwa urahisi, kwa sababu watu wanakuwa wanawaheshimu wanapowaamrisha jambo, usiende huku, usifanye hivi hivyo, kwa sababu wao wanajua hali ya usalama katika huu msikiti. Watu kama mnavyoona bado wanazidi kumiminika, wanazidi kumiminika, ambapo wanaingia katika msikiti mpya. Huu ni msikiti mpya ambapo watu ndio wanaelekezwa kuingia huko, ambapo na wenyewe ni mkubwa mkubwa sana, ambapo watu wengi wanaelekezwa kuingia huko, ambapo msikiti wa zamani ambao una Alkaba wenyewe umekwisha jaa, umefloti kabisa. Kwa mwaka huu wa 2023 wanatarajiwa watu zaidi ya milioni 5 katika ibada hii, ya tofauti na mwaka jana 2022 ambapo tulikuwepo watu milioni 1. Kwa hiyo hakukuwa na hali ya kama hii ya mwaka huu, ambapo askari wako makini sana kuhakikisha utulivu na ulinzi kwa mahujaji kutokana na wingi wa watu. Zaidi ya miaka miwili kutokana na gonjwa la COVID, ibada ya hija ilifungwa. Hivyo mwaka huu ndio mwaka ambao wamefungua kwa mahujaji wengi sana katika ibada ya hija ambayo inatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu mwezi 8, ambapo maelfu kwa maelfu ya mahujaji wanatarajiwa kuelekea katika mji mtukufu, kuelekea katika maeneo matukufu ya Mina. Adhana hivi sasa ni saa 1:05, tunaelekea sasa katika adhana ya magharibi na tayari mnara umekwisha washwa. Tukae tayari tena sasa kwa ajili ya adhana.
না, ওটা ফালতু না, ঠ্যাং তুলে
Mpenzi mtazamaji, ni adhana ya magharibi leo siku ya Ijumaa tarehe 23 mwezi huu wa 6 mwaka 2020 na 2023, ambapo hivi sasa tunajiandaa rasmi kwa ajili ya swala ya magharibi. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Mgwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii ambayo inasaidia kurusha matangazo haya, mambo kadri yanavyojiri tutakuwa tukiwajuza.